Mimi naitwa Herny Mdimu, ni afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya Imetosha. Leo tunafanya chakula cha mchana kwa ajili ya watoto. Kwanza tunawaga wanaenda shule, lakini pia tunaitumia alfa hii kama eneo la kutunisha mfuko wa kupeleka watoto shule, kwa sababu tulianza kusomesha watoto miaka 5 iliyopita. Kila mwaka watoto wanaongezeka, na mwaka huu maombi tunayopata ni mara 5 ya uwezo tuliokuwa nao. Kwa hiyo tunatafuta njia hata moja, mbili, tatu za kuweza kutunisha ule mfuko ili tuende angalau nusu ya yale maombi tunayokwenda. Mwaka huu tuna watoto karibia 55, lakini maombi yamekuja karibuni 312. Unaweza ukaona watoto wana uhitaji sana. Lakini sasa uwezo wetu unakuwa ni mdogo kwa sababu kwanza hatuna wafadhili, tunatoa kwa mifuko yetu, lakini pili pia tunaona ni muhimu kuwapeleka shule, lakini sasa ukiangalia na ada za shule zinazopeleka, kwa sababu watoto wote wanaenda shule za English medium, ada ni kubwa kuanzia milioni 2 kwenda mbele. Kwa hiyo tunajitahidi. Kwa hiyo tukifanya vitu kama hivi tunafanya ili kutunisha mfuko, pia tunafanya kuwaburudisha, kwa sababu pia watoto pia si wao kwenda kwenye matamasha, hawana outing, hawana nini. Kwa hiyo tunafanya at least kuwapa good time, na pia tunatumia wakati huo huo kuwapatia chochote ili waweze kwenda shule.
Naitwa Wivina Birembo, ni mkuu wa idara zote za Imetosha Foundation. Leo kama mnavyoona tunafanya kitu kinaitwa sahani ya biriani. Ni charity event ya kutusaidia sisi kupata fedha zaidi ili tuweze kuwapeleka wanafunzi wenye ualbino mashuleni. Kwa sasa hatuna funds nyingi sana, ndio maana tunataka kuanzisha vitu kama hivi ili tuweze kuvutia watu zaidi.
Na jamii ina nafasi gani katika kuwasaidia hawa watoto sasa hivi wapate fedha? Unaambia nini jamii?
Jambo la kwanza kabisa, jamii itambue kwamba watu wenye albino hawana utofauti na sisi. Kwa hiyo wakishatambua hilo, labda watakuwa karibu zaidi na watu wenye albino. Na pia wanaweza, sio lazima wasaidie kifedha, wanaweza wakasaidia pia hata kuwapa ajira, kwa sababu wana akili kama sisi. Kama mnavyoona mwenye hii foundation yetu ni ana albinism, lakini ameweza kunyanyua kitu kikubwa kama hiki.
Kwa majina naitwa Janet Chijanga, ni mratibu idara ya elimu Imetosha Foundation, ambao ndio leo idara yangu imeandaa shughuli hii ya uchangishaji wa fedha kwa ajili ya kulipa ada za watoto wenye uhitaji, hasa wale wenye ulemavu wa ngozi. Kwa sasa hivi tumekuwa na system ambayo tunakuwa tuna sponsorship form ambayo tunakuwa tunaiweka kwenye mtandao, hivyo tunaomba watu wenye ualbino wanakuwa wanaomba maombi. Tumepata maombi 312 mpaka sasa, lakini tumeona peke yetu hatuwezi kwa sababu tuna watoto 55 ambao wako kwenye mpango, lakini kwa mwaka huu tunahitaji kuongeza watoto 15. Lengo letu ni watoto 60, lakini tofauti na idara ya elimu Imetosha ina idara 4. Ina idara ya kufundisha uelewa katika jamii, kujua utofauti kwamba sisi wenye ngozi nyeusi hatuna utofauti na yule mwenye ngozi nyeupe. Kwa hiyo kuweka awareness kwa jamii. Lakini pia tuna idara ya afya ambayo tunakuwa tunasaidia bima za afya kwa watoto ili wanapoumwa mashuleni waweze kupata huduma kwa haraka, kwa sababu tunajua saratani ya ngozi imekuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu. Kwa hiyo tupo na idara pia ya afya, lakini tuna idara ya uchumi ambao tunawawezesha katika biashara ndogo ndogo ili kuepukana na uombaji ombaji ambao unakuwepo na ule uhitaji wa kutimiza mahitaji yao kwa haraka. Lakini leo tafrija tulioandaa ni kwa ajili ya elimu, kuwapeleka watoto shuleni, na tuna lengo la kupeleka watoto 100 kwa mwaka huu, lakini kwa sasa tuna watoto 66 ambao pia si lengo letu. Kwa hiyo tunaomba jamii shiriki ili kuweza kutimiza lengo la watoto wao.
Na vilevile nashukuru kwa walioandaa tamasha hili kwamba wametuthamini watu wenye ualbino na kuona uwepo wetu sisi kama binadamu wengine, na vilevile nawashukuru vilevile waandishi wa habari kwa support mnayotoa, na vilevile kuhakikisha kwamba ulimwengu wetu sasa hivi umekuwa tofauti na zamani kidogo. Hapo zamani ilikuwa tunakatwa mikono yetu, lakini sasa hivi kidogo hali imekuwa shwari. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu leo nina furaha, nimekuja hapa kwenye tamasha. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo.